Ni siku nyingine tena tumekutana katika simulizi yako pendwa kabisa unayopenda kuifuatilia ya Niliamini Kwenye Ndoa. Simulizi hii ni ya kusisimua baada ya dada mmoja ambaye aliamini kwenye ndoa kwamba akiwa kwenye ndoa hakuna tatizo lolote litakalomtokea, lakini yapo matatizo mengi ambayo yanaweza kumtokea akiwemo kwenye ndoa, baina ya wapenzi wa mume wake kuweza kurudi ambao walikuwepo ni wapenzi wa awali, lakini tofauti na kuwepo kwa wapenzi kumekuwepo na mvutano mkubwa kabisa wa kibiashara baina yake yeye na wapenzi ambao walikuwa wa mume wake. Kwa hiyo simulizi hii inatuonyesha mwanadada ambaye anazidi kuwa mkomavu, anazidi kuwa mtu ambaye anajikwamua katika shida mbalimbali na kuweza kubaki katika ndoa yake kuhakikisha kwamba anakuwa katika mstari mnyofu, mstari wa kuiamini ndoa yake, mstari wa kuhakikisha kwamba hakuna jambo lolote kwake linashindikana. Basi kama sehemu iliyopita tuliweza kugundua kwamba Vanessa aliweza kumshawishi Damian akome kuacha, ambapo pia aliweza kumwambia baba yake kuwa aliweza kuharibu maisha ya watu wote na kumpasa kwamba asiweze kurudia kosa lile tena. Kwa hiyo pale ndipo ambapo tuliweza kuishia, lakini kama ndo unatazama simulizi hii kwa siku hii ya leo, ndo mara yako ya kwanza, hasa unaweza kuendelea kufuatilia Niliamini Kwenye Ndoa katika simulizi hii katika sehemu ya kwanza ambayo inapatikana hapa hapa katika chaneli ya Gift Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Basi twende wote sambamba katika simulizi hii ya Niliamini Kwenye Ndoa. Basi tunaendelea pale ambapo tuliishia, ambapo Vanessa aliweza kuingilia kati, ambapo Vanessa alikuwa anajaribu pia kumshawishi Damian akome akisema. Vanessa alizungumza hivi: baba yako aliharibu maisha yetu sote, usirudie kosa lake. Lakini Damian anamwambia, wewe ulikuwa mkiwa wa baba, usijidai mama yangu. Lakini Asha anapata siri kubwa, ambapo Asha anapewa faili linaloonyesha kuwa Damian amekuwa akipokea msaada wa kifedha kutoka kwa wanasiasa wenye nguvu nchini, na anaona hatari zaidi si Damian pekee bali ni mfumo mzima. Lakini Lisa anakataa kujiunga na Damian na Mizizi wanamshambulia Jaden vibaya na Lisa analia. Tukumbuke kwamba Mizizi imekuwa ikiweza kumfuatilia Lisa kutokana na kile ambacho anakifanya kwa sasa ambapo ni sanaa. Na Lisa anasema sawa, acha nitajisalimisha mradi usimuue. Basi Sara anakata tamaa na kusema, ndoa yangu ilinivunja, sasa damu ya Matthew inanivunja tena kupitia binti yangu. Basi Kelvin anamwambia Sara, hii sio hadithi ya ndoa, ni hadithi ya kizazi. Lazima tumalize mizizi sasa. Lakini tukumbuke kuwa Lisa anazidi kufundishwa na Damian anamfunza Lisa mbinu za mizizi, siri, nguvu na hila. Lakini Lisa anajifunza huku akipanga namna ya kumaliza ndani. Lakini Vanessa ilibidi aweze kufichua ukweli, ambapo Vanessa anasema kwa Sara, nilijua kuhusu Damian muda mrefu, lakini nilinyamaza. Nilisikia Matthew akisema mtoto wake ndiye atakayekomboa jina lake. Sara anamwangalia kwa hasira. Ulinificha hili? Basi kuna kuwepo na mtafaruko ambao haueleweki kwa sababu Vanessa aliweza kuficha siri hii nzito yeye pamoja kwa Sara aliweza kuificha kuhusiana na Matthew. Lakini tukumbuke pia Asha anazidi kushambuliwa. Tukumbuke pia aliweza kuwepo katika mfumo mzima wa kampeni ambapo wakati akifanya kampeni Asha anatupiwa jiwe na kundi la vijana wa Mizizi na anasema kwa umati. Na Asha anasema hii ndio sababu lazima tusimame, mizizi si urithi ni sumu.
Basi Damian anaamua kumwambia Lisa, kuna njia mbili tu, kuwa nami au kuwa chini yangu. Basi Lisa na Jaden bado Jaden naye ana majeraha, lakini anaweza kumwambia Lisa, hata kama dunia nzima itakushinikiza, kumbuka wewe ni Lisa, si damu, si jina, wewe ni wewe. Lakini Sarah, Kelvin na Vanessa pamoja na Asha wanaamua kukutana ili kuweza kupanga namna kumalizana na Damian. Wanahofia Lisa atavunjika akikaa karibu naye muda mrefu, kwa sababu wataweza kumwambukiza uovu na kutoweza kuwaamini tena katika familia yao. Lakini Damian anamleta Lisa kwenye umma ambapo anaweza kuzungumza na kusema kwamba huyu ndiye dada yangu, sasa urithi wetu umekamilika. Watu wanashangilia. Lisa anahisi moyo wake ukivunjika, lakini anasimama mbele ya wote na kusema, ndiyo, damu inaweza kuwa moja, lakini moyo wangu hauwezi kuwa wa giza. Mimi si sehemu ya mizizi. Watu wengi wanashangaa na kubaki kimya. Damian anatetemeka kwa hasira. Anasema, umenidhalilisha mbele ya watu wangu, sasa nitakulazimisha kuchagua. Tukumbuke Lisa alikuwepo katika ngome ambapo aliweza kuchukuliwa na Damian akatupwa katika gerezani ndani ya ngome ya mizizi, na Damian akasema, kabla msimu huu haujaisha utakuwa ama dada yangu kwa hiari au maiti yangu kwa nguvu. Hapo imekuwepo ni jambo la kuweza kushangaa kwa yeye Damian kuweza kumfunga Lisa, lakini Lisa aliweza kufungwa katika ngome ya mizizi, na Damian pia akamwambia kila siku ukikataa na kunyima nuru utajua giza ndilo damu yetu. Basi Sara akaamua kulala, lakini alipokuwa kilala anaota ndoto ya Lisa akilia damu. Anaamka akisema, kuna kitu kinaendelea, binti yangu yuko hatarini zaidi kuliko nilivyodhani. Basi Kelvin anamwambia Asha na Vanessa. Kelvin anasema, tutamtoa Lisa kwa nguvu hata kama itamaanisha vita na Damian. Basi Vanessa akaanza kutetemeka, anakumbuka alipokuwa upande wa Matthew na kusema, nina hofu, historia inajirudia kupitia mtoto wake. Je, mimi ndiye chanzo cha yote haya? Basi Damian anamwonyesha Lisa kundi la vijana waliomwamini. Basi Damian anasema, hawa wanahitaji kiongozi, ukiniunga mkono utakuwa malkia wao. Basi Lisa akasema, kiongozi wa hofu sio kiongozi. Basi Jaden anapona majeraha yake na kusema, hata kama wataniua lazima nimtoe Lisa. Lakini Aisha anashirikiana pia na polisi wa siri wanaopanga operation ya kuingiza watu ndani ya mizizi. Lakini tukumbuke kuwa Lisa anatumia kipande cha karatasi na kipodozi kuweza kuandika ujumbe na anampa mmoja wa wasichana wanaomtumikia akimwambia, ukifika nje mpe mama yangu. Basi Sara anaweza kupata ujumbe kutoka kwa mwanae ukisema, mama niko hai, msije kwa nguvu, wananiangalia, tafuteni njia ya ndani. Sara analia kwa faraja na hofu. Lakini Damian anajaribu tena, anamfuata Lisa na kumwambia, ukiniita kaka leo nitakuachia huru. Lisa anamtazama kwa macho mekundu akisema, damu haifanyi kazi kaka, moyo ndio. Basi Vanessa anasema kwa Kelvin na Asha kwamba ataenda ndani kama kibaraka wao, lakini atakuwa jicho la Vanessa, la Asha pamoja na Kelvin. Lakini Damian anatangaza sherehe na kusema kwamba ataweza kuwa na malkia wa mizizi. Damian anapanga sherehe kubwa ya kuonyesha kuwa Lisa atakuwa malkia wa mizizi na familia inajua huu ndio wakati wa kuokoa Lisa. Lakini Lisa anajipanga na kuamua na akisema, sitatoka hapa nikibebwa, nitatoka hapa nikisimama. Basi Jaden anaingia kificho na Jaden anaingia ngome ya mizizi kwa kujifanya mmoja wa walinzi. Anamwona Lisa kwa mbali, macho yao yanakutana. Tukumbuke usiku huo huo ndo usiku wa sherehe. Ngome imejaa taa na muziki. Damian anasimama mbele ya wote akisema, leo dada yangu atathibitisha uaminifu wake. Basi Lisa akajibu kwa ujasiri, akasimama mbele ya maelfu ya vijana wa mizizi na kusema, ndiyo, mimi ni damu ya Matthew, lakini mimi ni binti wa Sara, sio urithi wa giza. Mimi ni mwanga wa kizazi kipya. Wengine wanaanza kushangilia badala ya Damian. Lakini Damian anaanza kuchanganyikiwa kutokana na maneno ambayo yaliweza kuzungumzwa na Lisa. Anashangaa kuona baadhi ya vijana wakimpigia Lisa makofi. Anapiga kelele na kusema, nyamazeni, yeye ni wangu. Basi Kevin, Asha na Vanessa wanaingia na polisi wa siri. Mapambano makubwa yanaanza kati ya mizizi na polisi, lakini Jaden anamshika Lisa mkono na kumtoa kwenye jukwaa akisema, niliapa sitakuacha. Basi Lisa anasema kwamba ataweza kutimiza ahadi huku akilia. Damian anakimbia gizani baada ya kushindwa, na kabla hajaondoka anapiga kelele, hii sio mwisho Lisa, kila mzizi unatupwa, mizizi mpya itaota. Lisa anamwangalia akitoweka akijua vita bado haijaisha. Lakini utulivu ulikuwepo baada ya mambo hayo kuweza kukaa sawa, ambapo wiki kadhaa ziliweza kupita tangu Damian kushindwa na Lisa anarudi nyumbani, lakini moyo wake bado hauna amani. Na Lisa anasema, najua atarudi, Damian hawezi kuishia hapa. Lakini Damian anaonekana katika kambi ya msitu akipokea wageni kutoka nje ya nchi. Anasema Damian, sasa mizizi si ya nchi moja tena, ni ya dunia nzima. Basi Sara anaanza kuomba, anaanza kuenda kwa Mungu na kumuomba kuhusiana na suala hili ambalo linamsibu na kusema, Mungu, niliamini kwenye ndoa, nikavunjika, nikaamini familia, sasa wanataka kuivunja, nisaidie nilinde kizazi changu. Basi Jaden anajenga uhusiano, anamwambia Lisa, moyo wako umeumizwa sana, lakini bado unanipenda? Lisa anamkazia macho akisema, wewe ndiye pumzi yangu ya ujasiri. Basi Kelvin anaandaa kikosi cha siri cha vijana akisema, tumechelewa mara nyingi sasa, hatutangoja Damian atushambulie, tutamtafuta. Basi Vanessa analia kwa upweke akijilaumu na kusema, ningezuia Matthew siku ile, Damian asingekuwepo leo. Mimi ndiye mzizi wa haya yote. Basi Damian anatuma ujumbe wa sauti kwa Lisa akisema, dada yangu, bado upo hai kwa sababu nakuhitaji. Usipokuja upande wangu nitavunja familia yenu moja kwa moja. Basi Asha anapokea barua ya kitisho ambayo inasema, usiendelee na siasa zako, vinginevyo utapoteza kila kitu. Lakini anasimama hadharani na kusema, wanawake watawaogopa tena. Basi Lisa anaanza kuongoza na vijana waliomshangilia katika sherehe ya mizizi wanamfuata. Kijana mmoja akamwambia, Lisa, wewe ndio kiongozi wetu sasa. Lisa anatetemeka akiwaambia, mimi sio kiongozi, mimi ni msanii tu. Lakini wanamshinikiza sana aweze kuchukua nafasi hiyo ya uongozi na kusema, mimi nitajitahidi kwa kuweza kuangalia swala hilo. Lakini Damian anaonyesha silaha, anaonyesha washirika wake kituo cha kijasusi kilichoibiwa teknolojia akisema, kwa hii nitajua kila siri ya Sara, Kelvin na Lisa.
kabla hata hawajapanga hatua. Lakini Sara anapata ufunuo, anaona ndoto ya Matthew akimwambia Damien hatakoma hadi damu yetu iungane, lakini chaguo lipo kwa Lisa. Basi Jaden anamvisha Lisa pete ndoto ya shaba, Jaden akisema sio pete ya mali, ni pete ya ahadi kwamba nitakulinda hata kwenye kivuli cha mizizi. Basi wakati familia iko mezani, ghafla nyumba inaweza kushambuliwa kwa mabomu madogo ya machozi. Lisa anasikika akilia akisema ni Damian amerudi. Lakini hapo hapo Kelvin anapigwa risasi ya bega wakati akijaribu kuwalinda, huku Sara akilia, jamani, ni mume wangu tena. Lakini kwenye televisheni Damian anatangaza na kusema serikali imeoza, familia ya Sara imeoza, ni mimi na dada yangu tutakaoandika historia mpya. Imekuwepo ni kubigukwa na utofauti baina ya Damian na Lisa pamoja na Sara. Kumekuwepo na utofauti ambao haueleweki, lakini wao wamekuwa na sintofahamu ya kutoweza kueleweka. Lakini Vanessa anamteka Damian anamteka Vanessa na kumwambia hadharani, mama huyu ndiye aliyetusaliti tangu enzi za Matthew, sasa nitamtumia kumvunja Lisa. Basi Vanessa analia, Lisa usikubali kujisalimisha kwa ajili yangu. Basi Lisa anapokea video ya Damian akimtesa Vanessa. Kila dakika unavyokata kunifuata, mama huyu atateseka zaidi. Damian ndipo aliweza kumwambia hivyo Lisa. Lisa anapiga kelele akisema, Damian acha, mimi nitakuja, usimdhuru tena. Basi Jaden na Kelvin wanapanga uokozi, ambapo Jaden na Kelvin akiwa na jeraha lake wanaandaa kikosi cha siri cha kuingia kumwokoa Vanessa. Lakini Kelvin akisema, huo ndio wakati wa kumaliza Damian, hata kama ni damu ya Matthew, mimi sitaki tena kuona familia yangu ikihangaika. Operation inaanza usiku. Jaden anafanikisha kumtoa Vanessa, lakini Damian anatokea ghafla akiwa anaamini ya kwamba wataweza kufanikisha jambo hilo. Anatokea ghafla pia akiwa ameshika bastola akimlenga Lisa akisema, nilisema utakuwa nami au utakuwa chini yangu, sasa chagua dada yangu. Lisa anamwangalia kwa macho jasiri akisema, sitaogopa tena Damian, mimi sio mzizi wako, mimi ni shina jipya. Basi risasi inagonga bega la Jaden wakati akimkinga Lisa. Damian anatabasamu akisema, angalia sasa, kila anayekulinda ataanguka kwa sababu yako. Lisa anamwangalia Damian kwa macho, wewe sio kaka yangu, wewe ni kivuli tu cha chuki ya baba. Basi Kevin licha ya jeraha lake anaongoza kikosi kuingia ndani ya ngome. Damian analazimika kukimbia tena gerezani, lakini Jaden amelazwa. Lisa anakaa kando yake ya kitanda chake huku akilia, wewe ndiye nguvu yangu, usiniachie hii vita peke yangu. Basi Damian anafika katika kambi ya siri akikutana na mshirika mpya kutoka nje ya nchi asiyejulikana tu kama Mzee Kivuli. Sasa tutatumia siasa ya nguvu za kifedha, hiyo familia haitaweza kupumua. Basi Sara anaona hofu mpya, ambapo anaona taarifa kwenye televisheni zikionyesha viongozi wakubwa sana wakisifu harakati za Damian. Lakini Sara kwa hiyo sasa ni jeshi tu, hata serikali iko upande wake. Basi mpaka kufikia hapa, mtazamaji wa Gift Online TV, kwa siku hii ya leo sehemu ya 6 tunafikia tamati, lakini usiache kuendelea kufuatilia simulizi hii pamoja na vipindi mbalimbali ambavyo vinapatikana katika chaneli ya Gift Online TV. Lakini kama hujatumia marafiki zako, unaweza ukashare linki hii kwa kuwatumia marafiki zako kwa kuweza kupata simulizi mbalimbali zinazopatikana, lakini pia kwa vipindi mbalimbali ambavyo vinapatikana pia katika chaneli ya Gift Online TV. Nikutakie wakati mwema. Asante.